Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin al-mukhtar Sayyidina Muhammadin Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutukutanisha katika siku tukufu yaumul Jumaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema ni zake yeye Allah tabaraka wa taala, ametukuka katika kila kilichokuwa kizuri na kila kile ambacho kilichokuwa na faida na baraka mbele yake Allah tabaraka wa taala. Walillahi alhamdu, leo tena tumekutana katika Ijumaa adhim katika kuelimishana, katika kukumbushana, katika kufahamishana yale ambayo yanatuwafikisha katika kukaa njia ya haki, njia ya sahihi ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia, lakini pia njia kamilifu na njia iliyokuwa nyoofu. Leo katika mada yetu tutazungumzia tusuluhishane, tupatane, ikiwa kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakikana ipatikaniwe sulhu, yatakikana kupatana kwa watu wale ambao walikosana, ima walikosana katika mazingira fulani au ima walikosanishwa na watu kwa hali fulani. Leo tunataka tukumbushane katika hili ambalo litakuwa na faida juu yetu katika kile yule ambaye atakayekuwa amelisikia na akalifanyia kazi, kwani huku ambapo tunapokumbushana, jua kabisa ndugu yangu, ukifanyia kazi kuna faida ambayo itapatikana katika hili. Lakini pia hata yule ambaye anayefikisha atakuwa tayari amemaliza kufikisha, isipokuwa kwa yule ambaye atakayechukua kwenda kufanyia kazi itakuwa ni jambo bora sana na kitakuwa ni kitu muhimu sana juu lake. Tusulihishane ndugu zanguni. Magomvi yamekuwa mengi sana katika dunia yetu. Kila siku utasikia huyu amegombana na yule, yule amegombana na huyu. Ndugu zanguni, tusulihishane kama wanadamu, tusulihishane kama Waislamu, kwani yapo maisha baada ya sisi kuishi katika ulimwengu wa kidunia. Maisha ya duniani ni machache sana na ni madogo sana kwa watu ulul albab, kwa watu wenye akili tamamu. Msuluhishe ndugu yako, imma alikukosea katika jambo, muombe wewe sulhu akusamee katika kile ambacho ulichomkosea, kwani huo ndio ubinadamu na huo ndio Uislamu. Yani usipende kuwa wewe kila siku unatengeneza magomvi. Ewe ambaye kila siku unatengeneza magomvi, unatengeneza uadui, lakini utake kusuluhishwa na watu. Na inafikia wakati kuna mtu anasema kabisa, mimi na wewe hatutozungumza mpaka kiyama. Hiki ni kitu kibaya sana, ni jambo baya sana ndugu yangu. Usiishi katika maisha hayo. Kuwa ni mtu mwenye kupenda kusuluhishwa, kuwa ni mtu mwenye kupenda kupatanishwa. Wapatanishwao ni watu wazuri sana na ni watu wenye weledi wa hali ya juu sana. Na kupatanishwa haikuanzia kwako, kugombana hakukuanzia kwako, kugombana kulianzia kwa watu wengi sana. Kuna watu wamegombana lakini wakaja wakasuluhishwa. Ewe mke, ewe mume ambaye unagombana ima na mkeo, unagombana ima na mumeo, huku kuna kupelekea katika jambo baya. Omba sulhu. Sulhu ni kitu kikubwa sana, lakini kina faida sana katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwaeleze lakini pia niwakumbushe, sulhu ni kitu kikubwa sana, na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anatueleza katika Suratu Nisa aya ya 128, Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume, lakini pia akituambia mimi na wewe, anamwambiaje? Wasulhu khairun, na sulhu ni kitu kibora sana, ni kitu kizuri sana. Sulhu ndugu yangu ni kheri katika kheri kubwa sana. Ukiwa wewe umechukua nafasi ima ya kuwasuluhisha watu, basi wewe ni mtu mbora sana na ni mtu sahihi sana, unapata thawabu nyingi sana, unapata fadhila kubwa sana kwa kule kuwasuluhisha watu. Tusuluhishane. Ewe mume, msuluhishe mkeo, na ewe mke, msuluhishe mmeo. Kubalini mnapoitwa na watu katika kufanya sulhu.
Sulhu yenu mkishindwa nyewe wenyewe, basi watafuteni watu, watafuteni mashekhe, watafuteni ulama, nendeni kwa kadhi awasuluhishe katika jambo lenu la kheri katika ndoa yenu, ili muweze kupata kheri za sulhu. Hakuna mwanadamu aliyokamilika, kila mwanadamu ana mapungufu yake. Kule kukosekaniwa upungufu wake, basi huko ndiko ukamilifu wake. Yani kila mwanadamu ana kile ambacho alichokosea, kwa kule kukosea kwake ndiyo ukamilifu wake. Tuombe sulhu, tuombe kupatanishwa, ili tukae katika njia iliyokuwa nyoofu, njia ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia, lakini pia ndiyo tutapata kheri nyingi, tutapata baraka nyingi, tutapata nafahati nyingi, tutapata vitu vilivyokuwa adhimu na vitu vilivyokuwa vitukufu kwa kule kusuluhishana. Ukiwa kiongozi una ugomvi na watu, hebu tengeneza usuluhisho kati yako wewe na wale unaowaongoza, kwani kiongozi mzuri ni yule anayekaa na watu katika mazingira mazuri, anawapatanisha watu, lakini pia anawasuluhisha watu. Tusuluhishane ndugu zanguni, ulimwengu wa kidunia ni ulimwengu mchache sana, hauna kitu isipokuwa itafikia wakati kila mmoja ataondoka na ataenda kuulizwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja miongoni mwa siku, na ndiyo sababu ya kutelemka sura hii, Mtume alikuwa ameenda katika vita ya Badr, Badr al-Kubra. Watu wote wanaelewa nini maana ya vita ya Badr. Ni Badr ile iliyokuwa kubwa. Badr ni kisima, kisima chenyewe ndio kilitengeneza vita kubwa, vita ya Badr. Ndani ya vita hii Waislamu walipata ushindi mkubwa sana. Sasa baada ya kupata ushindi mkubwa, kuna kitu kinaitwa ngawira. Ngawira ni vile vitu ambavyo vilivyobaki, ima lile koti la kijeshi au ima zile zana ambazo zilikuwa zimebaki. Sasa zile zana zinatakiwa zigawiwe kwa wale ambao waliohudhuria katika vita. Sasa hapa masahaba walitofautiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wapo miongoni mwao masahaba walitaka kupata vitu vingi sana kuwashinda wenzao, kwa sababu kuna wengine hawakutoka kuelekea katika vita hiyo. Sasa walitaka wasipate, kwa maana walitaka kuwabagua, walitaka kuwatenga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia sasa Mwenyezi Mungu anamletea nini hukumu ya kuwahukumu watu hawa? Yani kipi ambacho unatakiwa uhukumie watu wao? Kwa sababu watu wao tayari walikuwa wamegombana, tayari wamekwazana. Sasa Mungu analeta sulhu kati yao. Ndugu yanguni, ewe ndugu yangu, ikiwa masahaba wa Mtume wametofautiana, wamegombana, Mungu akaleta aya kwa lengo la kuja kuwasuluhisha. Ewe ambao leo hii una kitabu kitukufu, kitabu ambacho ndani yake kina aya zilizokuwa tukufu zinakusuluhisha, inakuwaje usisuluhishane na ndugu yako ambaye umekosana naye? Utakuwa bado mtu sio kamilifu. Hebu tafuta sulhu, tafuta sulhu kwa ndugu yako ili uweze kufanikiwa. Nini Allah tabaraka wa taala anawaletea? Allah anawaeleza sasa katika Suratul Anfal aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anawaambia yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul wattaqullah wa aslihu dhata bainikum. Msikilize Allah tabaraka wa taala anapomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil anfal, wanakuuliza wewe kuhusiana na anfal. Ukisikia anfal kwa maana ya nafl, yani kwa maana ni vitu vya ziada. Sasa wanamuuliza Mtume kuhusiana na vitu vya ziada. Vitu vyenyewe ni ghanaim, ni vile ghanam, kwa maana ni vile vitu ambavyo vinaopatikaniwa, zile ngawira. Zile ngawira sasa ndio wanamuuliza Mtume, vipi kuhusiana na hizi? Yani hizi vipi hukumu yake? Tupe hukumu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hebu tugawiwe Mtume, kwa sababu sisi tushatofautiana katika kugawiana. Sasa tunataka wewe Mtume utuhukumie, kwa sababu wewe ndiyo kiongozi wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, qulil anfalu lillahi war rasul, sema kuwaambia wewe Muhammad, kuwaambia nini? Kwa maana hizo anfal, kwa maana hivyo vitu vya ziada ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu hapa tunachojifunza, hawa masahaba walipokuwa wanaambiwa Kwa maana ikiwa nyie mnamuogopa Mwenyezi Mungu lakini pia mnamuogopa Mtume Muhammad, basi nyinyi mnachotakiwa kutambua, kwa maana kule kumtii Allah na kule kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika huko hiyo vita yenu mliokwenda mpaka mkashinda, hivyo vitu mlivyovipata sio vyenu, ni kwa ajili ya Mungu, lakini pia ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebu chukua nukta hii muhimu sana ukaifanyie kazi. Jua kabisa kuomba sulhu kwa ndugu yako Muislamu, jua kabisa unafanya kwa ajili ya kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hufanyi kwa ajili ya kuwafurahisha watu, yani unafanya kwa lengo la kupata thawabu. Lakini hata we mume unapoomba sulhu kwa mkeo, jua kabisa unapata thawabu. Lakini pia hata we mke unapoomba msamaha, unapoomba sulhu kwa mmeo, unapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unafanya kwa ajili ya Mungu. Usifanye kwa ajili ya watu. Ukifanya kwa ajili ya watu hutopata thawabu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, waambie kwamba huko hivyo vitu kwa maana wafanye kwa ajili ya Mungu, lakini pia wafanye kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akaendelea kuambia fattaqullah. Sasa nini maana yake? Allah tabaraka wa taala anamwambia fattaqullah, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Imetumika faul aqib, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Yani huko kugombana kwenu, huko kukwazana kwenu, mnatakiwa mumuogope Allah tabaraka wa taala. Lakini wa aslihu dhata bainikum, sasa fanyeni sulhu kati ya zile ambavyo nyie mlivyokosana, yani sulhu kati yenu, fanyeni sulhu yenyi masahaba, lakini fanyeni sulhu enyi Waislamu. Tufanye sulhu, tusuluhishane, tupatane, tuache magomvi kati yetu. Magomvi hayana faida juu yetu, kwani yanatutengenezea kitu kinachoitwa farqu, na wanaochuoni wanasema kuna kitu kinaitwa ikhtilaf. Ikhtilafu ya wanaochuoni hipo, watu kutofautiana katika mambo. Ima huyu anasema hichi bida, huyu anasema hichi sunna, huku hakuna shida. Hizo ni ikhtilafu za wanaochuoni kutokana na nadhira walizoziona, wana kauli sahihi, ima wana hadithi au ima wana aya za Qur'ani. Sasa hizi ni ikhtilafu za wanaochuoni, lakini tusitengeneze kitu ambacho kinaitwa iftiraqo. Yani iftiraqi maana yake ni kugawana. Tusigawane, tunatakiwa tusuluhishane. Kusuluhishana ndiko ambako kutatuleta katika njia ya haki na ndiyo njia ya kibinadamu. Ewe mwanadamu, ebu fanya sulhu na ndugu yako. Kama una tofauti na jirani yako, ebu ifanye sulhu. Ewe ambaye ni tajiri, huo utajiri wako hauna thamani ikiwa jirani yako uzungumzi naye, eti kisa tu jirani yako anakaa katika nyumba dhalili. La hasha wakala, huo sio ubinadamu. Inawezekana kesho Mungu akajalia wewe ukaja kuwa chini, ukaja kuwa mtu dhalili, huna chochote, hata huo utajiri ukawa huna. Ebu fanya sulhu na wenzio, fanya kupatana nao. Lakini pia hata wewe kiongozi, jua uongozi wako ni dhamana juu ya Mwenyezi Mungu. Kuna kesho na kesho kutwa huo uongozi wako utaondoka. Sasa kule kuondoka kwako inatakiwa usuluhishane na watu, kwani uongozi ni dhamana, dhamana ambayo ukigombana na watu inawezekana kesho ikaondoka. Sasa huna wa kusema naye kwa sababu tayari umeshatengeneza ugomvi naye. Tengeneza usuluhisho, kwani wewe ni mwanadamu. Dhamana yoyote uliopewa inatoka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Najua kabisa unapofanya sulhu unapata thawabu, unapata fadhila nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala, na utakuwa mtu kamilifu, lakini pia utakuwa mtu makini, mtu mwenye akili. Watu wenye akili ni watu ambao wanapenda kusuluhishwa, yani anapenda kujiona yeye ni mtu mdogo, yani popote anapomkosea mwenzie yeye anakuwa ni mtu mdogo, ilhali anawezekana akawa ni kiongozi mkubwa, lakini akaomba sulhu kwa watu wadogo. Huyu ni mtu kweli, lakini pia huyu ni mtu sahihi sana katika maisha ya kibinadamu, kwani anajua usuluhisho ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa aliwaelekeza masahaba kuhusiana na suala zima la kusuluhishana, ewe ambaye leo hii unamfata na unamkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usuluhisho ni kitu kikubwa sana. Sulhu, kupatana, ni jambo la msingi sana katika maisha ya kiulimwengu, kwani tukipatana ndivyo tutatengeneza mapenzi kati yetu. Mapenzi leo yameondoka kwa sababu hatusuluhishani, kwa sababu tuna magomvi, kwa sababu tuna uadui. Tuache uadui, Tusuluhishane, tukae katika meza moja ili hali tumekaa kwa salama na amani. Tuondoe vinyongo ndani ya nafsi yetu. Hatujui kesho atakufa nani, hatujui kesho kutwa mwezi gani anakufa nani, hatujui kesho huyu atakuwa nani. Inawezekana huyu kesho kutwa akaja kuwa waziri, inawezekana huyu kesho akaja kuwa shekhe mkubwa, inawezekana kuja huyu kesho akaja kuwa tajiri mkubwa. Wewe ukufanya sulhu naye, inawezekana kesho akakosa kukusaidia katika nyadhifa fulani. Lakini pia inawezekana huyu ambaye leo hii uliotengeneza uadui naye, kesho ndio unakwenda sehemu ya kuomba kazi, unamkuta yeye pale ndio director manager pale, yani yeye ndio kiongozi wa kila kitu. Atakunyima kazi kwa sababu ulikosa kufanya usuluhisho naye. Fanya usuluhisho. Sulhu ni kitu kikubwa sana katika maisha ya kibinadamu. Fikiri ziada ili upate mambo yaliyokuwa mazuri na mambo ya ziada. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki, njia ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia, lakini pia Mwenyezi Mungu atusahilishe kwa salama na amani, na atutengeneze sulhu zetu na atutengeneze mioyo yetu, lakini pia watengeneze wale ambao waliokuwa na magomvi. Mwenyezi Mungu ayaondoe magomvi yao, na Mwenyezi Mungu awajalie wawe ni watu wenye kusulhishana, wawe ni watu wenye kupatana. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.